Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia bana. Unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea katika soka letu la Tanzania ambavyo sijui ama sidhani kama ni sahihi. Kwa upande wao wanaweza wakaona ni sahihi, lakini kwa upande mwingine sidhani kama watu wengine wataona kwamba ni sahihi. Tunajua kabisa Vodacom ndio wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, ambapo wenyewe rangi zao wanazozitumia ni rangi ya nyekundu, lakini tunajua kabisa Yanga wao wanatumia rangi ya kijani pamoja na njano. Sasa wamekataa kuvaa jezi zenye nembo ya Vodacom kwa sababu ina rangi nyekundu. Sasa sidhani kama wadhamini wao wanaweza wakasema kwamba wabadilishe rangi kwa sababu klabu fulani haiwezi, aidha wajitoe ama vipi, hakuna anayejua hilo litakaa vipi, lakini sijui kama linawezekana bana. Nimeona nikusogezee mchongo huu ambao unaambia kwamba Yanga wameigomea Vodacom. Mimi Sports Lady Ray Kavishe, unaambia kwamba uongozi wa klabu ya Yanga kupitia makamu mwenyekiti wake Fredrick Mwakalebela amesema hautaweza kuvaa jezi yenye nembo nyekundu ambayo ni ya wadhamini wa Ligi Kuu Bara, yani Vodacom. Mwakalebela amefunguka kwa kusema kuwa hawataweza kuvaa jezi hizo kwani hawana utamaduni wa kuvaa rangi hiyo, bali kijani na njano pamoja na nyeusi. Ameeleza uwepo wa hali mbaya ya kiuchumi kwao usiwe sababu ya kuwafanya wageuke kanuni ama wakiuke kanuni na taratibu na katiba ya klabu, kwani ni jambo ambalo haliwezekani. Makamu huyo amewaomba TFF kupitia rais wake Wallace Karia wazungumze na Vodacom ili kubadili rangi ya nembo hiyo, ndipo wanaweza kuvaa. Kwa upande wako hii, we mdau ambao umefuatilia story hii, hivi unahisi kwamba itakuwaje Vodacom wao ndo wabadilishe rangi yao ama Yanga wakubaliane kuvaa jezi yenye nembo ya Vodacom ambayo ina rangi nyekundu? Yote kwa yote, mimi nadhani ni kupitia uhasimu uliopo kati ya klabu ya Simba pamoja na Yanga ndio unasababisha yote haya. Sasa wakija Azam na wenyewe watake kuvaa blue, waje na wengine kama KMC watake kuvaa nyeusi na wengine na wengine, itakuwaje? Watawaweka wenyewe Vodacom katika hali gani? Kwa hili kwangu mimi naona kama vile ni ngumu. Wenyewe wangejishusha waweze kuvaa tu hiyo nembo ya Vodacom, kwani hali mbaya kweli ipo katika soka hili la Bongo. Hebu dondosha maoni yako hapo uniambie wewe unahisi kama inawezekana TFF wafikishe kwa Vodacom na waweze kubadilisha rangi kwa ajili ya Yanga ama itakuwa tu ni kitu ambacho kisichowezekana. Dondosha kwenye comment section na sisi tutaziangalia kupitia hapa hapa. Lakini nikusii tu usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Maana chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja, na baada ya hapo itakujia kengele. Ukibonyeza mara moja, basi utakuwa umejihakikishia mazingira sahihi ya wewe kupata habari zote kale ambazo tunakusogezea hapa kwa muda na wakati pale tu ambapo zinatufikia. Jina langu naitwa Rehema Kavishe, lakini ukiniita Ray Kavishe Sports Lady utakuwa hujakosea. Unaweza ukacheki na mimi katika mitandao ya kijamii @RayKavishe. Shout out kwa wote ambao mnaendelea kujoin na sisi.